Siku ya leo ujumbe wetu, Mungu wetu anatuelekeza na kusema ya kwamba kuna mambo yanafanyikaga duniani, nayo ni mambo mengine sio mazuri, lakini Mungu wetu, ujumbe wetu unasema ya kwamba tuombe Mungu atupatie uwezo wa kufafanua maroho. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mzazi mzuri ni ule anaambia mtu pale pana shimo. Nasi siku ya leo tunaomba Mungu atupe ufahamu wa kufafanua maroho. Bwana apewe sifa. Si kuna roho wa shetani, kuna roho wa Mungu, lakini unaweza kosa kujua kwa sababu duniani kuna mambo mengi, lakini tutasikia kutoka Biblia. Bwana apewe sifa. Niliwaambia kila kitu tunatoa wapi? Kwa Biblia. Ituelekeze ni hali gani. Hatukujua pengine kuna maroho, na pengine unaweza jichanganya na yale maroho, ni kwa sababu hujajua kufafanua. Sasa tunaomba Mungu atupe roho wa kufafanua maroho, na ili hata ukiitwa mkutano mahala fulani, ama ukienenda kama Mama Chris vile ataenda ng'ambo. Bwana apewe sifa. Hata ninashukuru Mungu uko hapa basi, hata sikuwa ninajua. Ati hata ukienda mahala pale utaitwa na vikundi nyingi, kuja tuombe pamoja. Wewe utafikiria kuomba ni the same vile mlikuwa huko Elementaita CFF. Utafikiria mambo ni yale yale, lakini utakuja kujua huyo rafiki, mtaenda kupatana na mtu, lakini atakuelekeza tu tunaenda kumwabudu, na kwa sababu wewe unapenda Mungu utaenda tu. Lakini siku ya leo tunaomba Mungu atupe ufahamu, roho wa kufafanua. Wakati wowote utakuwa na mtu anasema Yesu ni Bwana, hapo ndipo niko. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Ukuwe na roho wa kufafanua. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuwe na roho wa kufafanua maroho. Bwana apewe sifa. Kama ni roho umetoka kwake Mungu, kama ni roho ametoka kwa Ibilisi, na ili wakati wowote unashikamana, you are my prayer partner. Bwana apewe sifa. Ninataka tuombee jambo hili langu. Mungu anakupea mwelekeo. Ni nani huyo umefungulia mlango ndio mshikane mikono pahali ili muombee jambo fulani? Pengine wewe uko north na yeye ako south, na wewe unasema umepata prayer partner. Bwana apewe sifa. Roho wa Mungu atakusaidia. Ni kwa sababu wakati kutafika hapa, hata wewe utasikia ya kwamba no, this is not the right person, kwa sababu Roho wa Mungu ako ndani yako na umepewa uwezo wa kufafanua roho wa Mungu. Ni kwa sababu tutaagizwa na Biblia. Bwana apewe sifa. Hatutafikiria kutoka hapa, hapana. Tutaenenda na vile Roho Mtakatifu anasema. Tutayajua aje haya maroho ni ya Mungu na hii roho ni ya kutoka kwa shetani, na ili nisijihusishe na mipango na mielekeo. Utaweza jikuta uko mguu mmoja na uko na mwingine unakanyangana kwa kanisa hivi, ulitolewa bila kujua, ukienda tu kutafuta Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Roho wa Mungu akanielekeza na kusema tuombe Roho wa Mungu atuwezeshe, tuombe Roho wa Mungu tuwe naye atuwezeshage kufafanua maroho. Bwana apewe sifa. Siku ya leo mtu yeyote anaweza toka na huko na akuje ni mgeni akaribishwa vile mnakaribisha, lakini wakati atasimama hapa, Roho wa Mungu yale atasema, Roho wa Mungu kwako atasema huyu ni mtu wa Mungu kweli. Utasikia hata yale mambo ataahidi ya kweli, utaweza kuona ni ya ukweli. Lakini kuna mtu anaweza simama atoke huko tu, ni kwa sababu wewe Shuku. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujihadhari, ni kwa sababu neno la Mungu linatuambia siku ya leo tuombe Mungu atupe roho wa kufafanua maroho, discernment of spirits. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu masaa yetu imetusonga, hebu tuanze na neno Romans 8 mstari wa 14. Romans 8 mstari wa 14.
The Bluetooth device is ready to pair.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa maana hamukupokea roho ya utumwa iwaleteayo tena hofu, bali mlipokea roho ya kuwafanywa wana, ambaye kwa yeye atwalia, ambaye kwa yeye twalia Aba, yaani Baba. Bwana apewe sifa. Sisi hatukupewa roho wa uoga, na yeyote anaongozwa na Mungu ndiyo mwana wake. Bwana apewe sifa. Tushike hapo. Yeyote anaongozwa na Mungu, huyo ndiyo mwana wa Mungu. Huyo ndio anaweza sema jambo, ni kwa sababu ameongozwa na nani? Na Mungu. Na kwa hivyo tunaambiwa ya kwanza, ati hata hatukupewa roho wa uoga. Pengine unahofishwa na mtu ama akikupea habari za kuogopya, roho ule ulipewa ukiwa na roho wa kufafanua maroho, utajua hii ni roho gani. Na kwa hivyo yeyote anayeongozwa na Mungu, huyo ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu amerithi Mungu baba yake. Na kwa hivyo atakachotoa ndani yake atatoa mambo ya uungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumeona mwanzo ni wapi. Jambo lingine ni kwa sababu ya masaa yetu. Unaambiwa unajaribu roho. Tuna test huyo ni roho gani? Hali ya ukuwe na hiyo roho ya kufafanua. Na ili tuone katika First John. First John 4:1. Wapendwa, msiamini kila roho. Bwana apewe sifa. Hiyo ni Biblia. Bwana apewe sifa. Sijui kama yako imeandikwa hivyo. Usiamini, msiamini, ni sisi wote, hata pastor. Msiamini, kunaweza kuja mtu hapa aseme mimi ni mhubiri miaka, lakini chenye lazima ndani yangu Mungu anielekeze niwe na ile roho ya kujua huu ujumbe umetokana na wapi. Bwana apewe sifa. Wapendwa, msiamini kila roho, bali msijaribuni hizo roho, muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Bwana apewe sifa. Hilo ni neno la Mungu. Tunaambiwa tuchunguze maroho hizo, tujaribu kuziangalia ni roho gani, si kuambiwa kitu nasema na ndiposa tunasema pahala popote, kwa sababu unasikia wamekuwa wengi manabii wa uongo wametokea ulimwenguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Elementaita kunaweza kuwa, si Elementaita ni ulimwengu, ama sisi ni tofauti? Wale wako Nairobi ndio watakutana na yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Ndiposa hapo tumetangulia na huwa tunasema Mungu anaandaa meza akijua walaji wapo, na kwa hivyo ni sisi alitaka tuwe na hiyo menu ya siku ya leo, na ili tujue hata Elementaita tunaweza kuwa wale manabii wa uongo wako kote ulimwenguni. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ndipo tunaambiwa sio kila roho unaamini. Bwana apewe sifa. Pengine ile roho haijatoka kwake Mungu, na ndiposa imesema ya kwamba wale wanaongozwa na Mungu, hao ndio watoto wake. Bwana apewe sifa. Si mtoto wako anaweza sema jambo lililo zuri kwako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumeona neno la Mungu linasema ya kwamba wapendwa, msiamini kila roho. Wathi mone ndugetikire maroho mothe. Bwana apewe sifa. Ukiwa mahala pale una Mungu akupe hiyo roho ya discernment, ati ya kwamba Yesu umekuja mahala pale, wewe ni mgeni, na kila mmoja utatoa ushuhuda. Utakutwa na wengi wakikwambia tunasomaga pandi hii na tunakutanaga mara tatu, dakika 30, dakika 30 utaomba. Bwana apewe sifa. Ili tukue na ule roho. Hakuna wakati utapewa ujumbe na wewe mwenyewe unasema ndio tu. Bwana apewe sifa. Utakuwa na masaa kwa sababu vile kitambaa kilipasuka. Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo unaruhusa kwenda mbele zake Mungu, na Mungu akwambie hili jambo lipo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaruhusa, na ndiposa tunaambiwa mpendwa, wapendwa, msiamini kila roho, bali mjaribuni hizo roho, muone kama zimetoka kwa Mungu. Roho zikuje tu, lakini ziangaliwe kama zimetokana na Mungu. Bwana apewe sifa. Angeandika hivi kama angejua kulikuwa na maroho maripoti zitakuja hivyo, si ndivyo? Lazima kungekuwa na ili tuambiwe tujihadhari, tusiamini. Muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu mna manabii wengi, si wadogo, wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kanisa tujihadhari, na ili popote tunaweza ingia, tunaweza kuhusiana, tujue ya kwamba Mungu atupee hiyo roho ya kudesign that spirit imetoka wapi. Bwana apewe sifa. Na tukitoka hapo tuone ni nani. Kuna kanisa moja, example ni kanisa gani liliweza kufanya vile? Kwa sababu imeandikwa kwa Biblia. Kuna watu hata na wao, kanisa moja la kale liliweza kuchukua lile jambo na kufafanua ama na kutest kama yale mambo wanasikia ni ya ukweli, imetokana na nabii wa Mungu, imetokana na nani? Hii jambo ni la ukweli, limetokana na wapi? Na katika Acts 17, Mitume 17, Mitume 17 mstari tu wa 11. 11. Hawa Waberoya walikuwa waungwana. Hawa Waberoya walikuwa wangwana zaidi kuliko wale wa Thesalonika. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa walipokea ule ujumbe kwa shauku kubwa na ya kuyachunguza maandiko kila siku ili kuona kama yale Paulo aliyosema yalikuwa kweli. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo.
Biblia. Wanasema ya kwamba Wayahudi hawa Waberoya, Wayahudi walikuwa wangwana. Hawa walikuwa wangwana kama nyinyi wana CFF, kwa sababu wa Elementaita, kwa sababu mtakuwa mkichunguza maroho, mkisoma Biblia, maandiko ndivyo inasema, ili mnachunguza haya maroho, yale mambo walikuwa naambiwa kama ni ya ukweli. Walikuwa naambiwa na kina Paulo. Paulo alikuwa mmoja wa kanisa. Bwana apewe sifa. Sina mtu wa huko, alikuwa wa kanisa, lakini kwa sababu hilo kanisa lilikuwa na ungwana, lilikuwa limejielewa, limekuwa limejua, linaomba roho wa kufafanua maroho. Yes, ujumbe itakuja, ripoti itakuja, lakini wanakuwa na nafasi ya kuchagulia maandiko na waone ya kwamba kama yale mambo yameambiwa, haya mambo ni mambo ya inatokana na ukweli wa Mungu. Hata kama ni Paulo alisema, hata kama ni pastor alisema, Bwana apewe sifa. Haya mambo tutaangalia ile kanisa, wale Wayahudi, wale wa members wa kanisa, hao walikuwa wangwana kuliko, sitasema wa wapi. Bwana apewe sifa. Lakini unaona hapo wanatofautisha, wanasema wale walikuwa katika walikuwa wapi? Walikuwa bora kuliko Wathesalonike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sisi tunataka tuwe bora, tutakuwa wangwana kwa sababu hatutasikia maripoti zozote. Mungu atatusaidia tuwe na ule roho wa kufafanua maroho, na ili tunajua huu roho unatoka kwa Mungu, huyo roho unatoka wapi? Ni kwa sababu Mungu atatupa uweza wa kufafanua kama hawa Wayahudi walikuwa katika mahala pale, wakawa hao ni wangwana zaidi kuliko Wathesalonike. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue tuko na kazi, tusisikie tu jambo, tusione tu mambo tunakubali. Hebu tuangalie jambo lililo zuri sana ni katika Mathayo 7, Mathayo 7:15. Na kila wakati wacha hii liwe somo lako unapoomba Mungu. Mathayo 7:15, 15. Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mwathani arogocwo. Mtawatambua kwa matunda yao. Bwana apewe sifa. Si mnasikia tujihadhari? Na sasa hapa kutoka hiyo 15 mpaka 23 hapo tumeelezwa vizuri tutawajua namna gani, kwa sababu hapo ndio pahala pazuri sana. Ni kwa sababu siku ya leo nitajiweka hata katika ratili ama kujichunguza, na tuone mambo haya yanayoambiwa. Ukitaka kujua nabii wa uongo utamjua namna gani? Bwana apewe sifa. Hii ni kali, lakini hivyo ndivyo imeandikwa, na ninafikiria mna Biblia. Nisiseme ninasoma yangu pekee, na tukujane na Biblia kila wakati, kwa sababu hii ndio inatuelekeza. Bwana apewe sifa. Ndiposa unasikia pastor pahali ameongeza, unasema pastor, hiyo ni yako, kwa sababu hapa yangu haijaandikwa hivyo. Tujihadhari manabii wa uongo na tutawajua aje? Hebu sasa tuyasome. Hata na mimi ilinishangaza na nikasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ati jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali mangĩmũrĩa njũi.
Watawatambua kwa matunda, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma mizabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Hivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi, wadhani ya rogosho. Mti mzuri, mti mwema hauwezi, with a capital letter, kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Verse 20, verse 20. Hebu muone ati haya matendo ndio mtawatambua nayo. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao. Si kila mtu anayemwambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye, wadhani ya rogosho, ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo wachafu na kufanya miujiza mingi? Ndipo nitapowaambia wazi, sikuwajua kamwe. Ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Bwana apewe sifa. Mesikia neno la Mungu ya kwamba kuna manabii watavaa ngozi za mbuzi na hali kwamba ni simba. Neno la Mungu linazidi kusema wakali. Bwana apewe sifa. Ati kukurarua ni dakika. Kukurarua ukimpea mambo zako, tuombe pamoja, watakurarua. Bwana apewe sifa. Ni simba amevaa tu ngozi ya kondoo, kwa sababu kondoo anajulikana, kondoo ni mpole. Ona ti etagwo atia ile mbuzi inarukaruka, sio hiyo, ni ngozi ya kondoo. Kondoo ni mpole. Kondoo ukienda hivi unampeleka hivi hivi. Sasa wewe unaona huyo ni malaika. Kwa hivyo mambo yale ulioko nayo moyoni unamumwagia, na ukimwaga ni kurarua. Akifunga milango usipite hapo. Akifanya hivi ni kwa sababu umemwagia simba, lakini si mwana kondoo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu ni wa huruma, ametuambia ili tujue ni kina nani, lazima matendo ya huyo mtu yaandamane na kuongozwa na Mungu, kama vile neno lilituambia wale wanaongozwa na Mungu ndio wana wake. Kwa hivyo mwenye matendo mazuri yanayoongozwa na Mungu, huyo ni mwenye haki, ni mwenye ametoka na ni mtoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Tukapewa example ati ya kwamba dimu, tunajua dimu zile tuliletewa leo, na hata dada yetu akasema dimu ni kali, sijui nani alisema. Bwana apewe sifa. Na hakuna siku dimu itakuwa tamu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu dimu ni kali. Hakuna wakati hata ikinini itaruka panile iwe chungwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo dimu itaishi ikitoka dimu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba lazima huyu mtu matendo yake yataonyeshana. Kwa sababu kama ni mkali hatakuwa na roho wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kama atakuwa na matendo yasiyo mazuri, hii hapo ndipo tuko.
Hapana, ni utamu wa mambo, matendo mazuri. Atakapokuwa anatukanwa, hata kijiji yote ijishike hapo na imtukane, yeye harudishi. Matendo yake lazima ionyeshane ya kwamba huyo mtu Mungu anaweza pitia hapo na amtumie. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo matendo yetu ndio inaonyeshana ni mti gani. Ni kwa sababu mkikaa na mtu masaa 3, siku 2, hata kama ni mgeni, utajua huyo mgeni hataki kusumbuliwa, huyo mgeni ako namna gani, utaweza kumsoma. Ni kwa nini? Utamsoma tu kulingana na matendo yake, hataki kuamka mapema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima hata wewe utajua kulingana na huyo unaambiwa, ama huyo anakuja ana habari tofauti, utajua ya kwamba matendo yake yameongozwa na Mungu, na akiongozwa na Mungu atakuwa mtoto wa Mungu, na akiwa mtoto wa Mungu atatenda mapenzi ya babaye, na kwa hivyo hatapatana na kuwa muovu, hatakuwa mkali, hatakuwa dimu. Ule mti utazaa mambo mazuri tu, hata kama ni wakati wa dhiki, hata kama ni wakati wa sherehe gani, hata kama ni mambo ya mazuri aje. Kama hivyo dada yetu, hata mimi naimiss. Nani anamiss kama mimi? Ha, hiyo ni mzuri. Hata kama ni mambo kama haya mazuri, kwa hakika tutafanya matendo mazuri. Bwana apewe sifa. Hata vile mambo imekuwa mazuri mazuri kwako, yale matendo yako bado yataendelea kuwa mazuri. Bwana apewe sifa. Na tukiwa katika kanisani, kwa hivyo tutaweza kujua tufanye matendo mazuri, na ili Mungu wetu atutumie, na ile roho tutakuwa naye, hakika itakuwa roho itatambuliwa na wenye roho ni roho mzuri. Bwana apewe sifa. Ni roho imetoka kwake Mungu. Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo kutoka siku ya leo, hakika tumeelimishwa na Mungu wetu ya kwamba tumejua ya kwamba tujihadhari manabii wa uongo wale wametapakaa kila ulimwenguni kote, na ili waweze kukamata, wamejivalisha ngozi za mbuzi, na ili tuweze kuwa marafiki wa karibu. Na kumbe hawa marafiki ni mbwa mwitu wakali wanayotaka tu kuturarua, kurarua mambo zako, hata kama ni watoto wako, hata kama ni hiyo familia yako. Tujihadhari, tuone ya kwamba tukue watenda matendo mazuri, na ili chochote tutakaofanya, tutakaotoa itatokana na Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nitaachia hapo, na najua Mungu atawasaidia tunapoendelea kuomba Mungu atupe roho wa kufafanua. Sisi wote hatutakwasika. Pahala popote ukiingia, tukienda kwa vikundi, tukienda pahala popote, jijue. Bwana apewe sifa. Ulitoka mzuri kuwa kwako, lakini umeenda mahala pale hukuwa na roho wa discernment, na wewe ukajiingiza pahali hungestahili kuwa. Bwana apewe sifa. Mambo yasiyofaa. Kwa hivyo tuwe na roho utakayetusaidia kudecide every spirit tutapatana nayo. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Tusimame tuimbe hii chorus, ni kwa sababu sisi wote tunahitaji huo roho wa kufafanua, na tutatazama juu mbinguni. Hapa tu ndio msaada wetu unaweza kutoka. Bwana apewe sifa. Na nikasikia vizuri wale waliimba asubuhi, hata kama niko kwa ofisi tuko pamoja. Nilisikia, nilikuwa nashukuru Mungu ni kwa sababu ule wimbo waliimba, nilisikia hakika ni ule Mungu alinielekeza. Zaidi ya yote Ni jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Heri jina la Yesu, ni kwa sababu litakupa mwelekeo. Wacheni tumkumbatie Yesu, ni kwa sababu atatupa mwelekeo ili tusiweze kupatana na wale manabii watuteke nyara katika.